Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho ni mjadala mzito kweli kweli. Hata hapa pia tumeshazungumzia hii issue mara kadhaa, lakini imekuwa ni moja kati ya topic ambazo zimekuwa zikitrend sana huko mitandaoni. Bwana, hii ni watu wanadai kwamba Diamond bwana ameingia kwenye pressure fulani hivi, ameingia kwenye taharuki kutokana na issue ya kwamba Harmonize bwana ameposti kwamba anafanya kolabo mbili na wasanii kutoka Marekani akiwemo Bobby Shmurda ambaye ni rapper maarufu sana huko Marekani, lakini pia vile vile bila kumsahau moja kati ya wasanii ambao wameshafanya vizuri sana tokea mwaka 2018, ambaye msanii huyu bwana alikuwa signed chini ya lebo ya Young Money akahamia We The Best ambayo iko chini ya DJ Khaled. So pia vile vile ni msanii ambaye kuna msanii anatokea katika lebo hiyo kubwa huko Marekani pia ana collab na Harmonize. Na Harmonize mwenyewe pia amesha announce hilo kupitia ukurasa wake wa Instagram kabla hajarudi Tanzania. Lakini pia vile vile Harmonize ameonekana akiwa na pilika pilika nyingi sana kwa ajili ya kushuti video. Kuna video ambazo ameshashuti kule Marekani takriban 3, akarudi pia Tanzania siku moja and then akabounce kwenda South Africa kushuti tena video nyingine and then amerudi. Lakini zote hizo ni kwamba bado Harmonize hajatease kwamba kuna ngoma yote inakuja, lakini tukaona pia heka heka za Diamond Platnumz kwa upande wa pili, na yeye naye pia akiwa anaandaa video zake na yeye pia tukamwona Diamond ameshaachia ngoma tatu, ameachia audio moja ya Shu na ambayo ni amefanya collab na msanii kutoka South Africa, lakini pia vile vile ameachia ngoma akiwa yuko na Lava Lava, ameachia video pia ile ambayo ni video ambayo Diamond amefanya ya wimbo wake ambao ulishatokaga huko zamani wa My Baby, lakini pia vile vile tumemwona na yeye naye akiwa yuko location hapa hapa Tanzania akiwa na shoot na Koffi Olomide Mopao. Unaona bwana? So hicho ndo kitu ambacho tumekinotice kutoka kwa Diamond na Harmonize. Lakini sasa watu wanadai kwamba Diamond ameamua kufanya collab na Koffi kutokana na kwamba anatamani apate views wengi kama ilivyokuwa hapo miaka miwili iliyopita baada ya kuachia ngoma ya Wa. Na ukiangalia ni kwamba watu wamesha notice kwamba trick mojawapo ambayo Diamond anaitumia kwa ajili ya kuboost umaarufu wake ni kwamba anajitahidi sana kufanya collab na Wakongo. Kila anapofanyaga collab na wasanii kutoka Kongo bwana, uwaga anapiga views wengi mno. Umeona bwana, uwaga anapiga views wengi sana, views zaidi ya milioni 100. Ndio maana Diamond tena kwa mara nyingine ameamua kufanya collab tena na Mopao, msanii kutoka Kongo DRC, kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba anafanikisha swala hilo la kupiga views wa kutosha. So Diamond bwana, hiyo issue wa Bongo bwana wamesanuka, na kuna nakala tofauti tofauti huko mitandaoni sasa hivi zimeandaliwa zikiwa zinazungumzia hilo swala. Watu wanasema kwamba Diamond ameanza kuogopa kitu ambacho ameanza kuogopa harakati za Harmonize. Yaani watu wanadai kwamba Diamond ameanza kuogopa harakati za Harmonize na ameamua kuomba msaada kutoka kwa Koffi Olomide. Umeona bwana? Watu wanasema kwamba Diamond ameomba msaada DRC Congo kwa mara nyingine tena. Umeona? Huyu jamaa ameandika hapa kwa urefu sasa, anasema kwamba nataka nikusomee hapa kitu ambacho amekiandika moja kati ya nakala ambazo tumekutana nazo huku mitandaoni bwana kuhusiana na kitu ambacho amekifanya Diamond Platnumz baada ya kuonekana tena kwa mara nyingine na Koffi Olomide kwa ajili ya kuandaa kolabo. Okay, moja kwa moja hapa ameandika kwamba hali imekuwa ni ngumu kwa Diamond Platnumz baada ya kuona harakati na pilikapilika ambazo Makonde yuko nazo kwa ajili ya kufanikisha mambo makubwa na kupeleka mziki wake kimataifa zaidi. Diamond ameamua baada ya kuahidi mashabiki zake kuwa atafanya vizuri kuanzia mwezi huu mpaka mwakani. Diamond ameonekana kwamba na yeye naye pia ameamua kwenda kuomba msaada kutoka Kongo kwa kufanya kolabo nyingine na Koffi kwa ajili ya kuboost views huko YouTube. Diamond aliahidi mpaka mwakani mwezi kama mwezi wa kwanza atakuwa trending namba 1 kwa nyimbo atakazokuwa anazitoa na hakuna msanii mwingine atakayeweza kumtoa katika nafasi hiyo. Tunajua baada ya wimbo wa Koffi na Diamond Platnumz kutoka wa Wa, hakuna nyimbo nyingine iliyotoka kutoka kwao. Hivyo basi kuna kitu kinapikwa. Mama Diamond maana Diamond ameshazidiwa na wakina Harmonize na Chui wanasumbua kichwa chake. Ngoja tusubiri tuone nini litakalotokea kati ya Diamond na Koffi na vita inayokuja dhidi ya hawa wasanii wengine kama vile Harmonize na Rayvanny. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa sasa hivi tukiangalia game ya Bongo Flava, of course Diamond ameachia kazi kadhaa lakini hazina mashiko.
Diamond ameachia kazi nyingi tu ambazo hazina mashiko, na sio kwamba ni Diamond peke yake, hata Harmonize naye pia ameachia kazi kadhaa ambazo hazina mashiko, lakini still Harmonize ana nyimbo ya kujitetea ambayo ni Single Again ambayo bado inafanya vizuri, lakini kwa upande wa Diamond nyimbo zote ambazo amezitoa kwa mwaka huu zote zimeisha fifia, lakini Harmonize ngoma yake ya Single Again bado inapepea. So Diamond yupo kwenye stress nyingi kwa sasa hivi kuzima nyimbo ya Single Again kutoka kwa Harmonize. Umeona bwana? Kwa hiyo Diamond bwana, sasa hivi watu wengi sana wameshaanza kunotice hilo kwamba Diamond sasa hivi yuko katika wakati mgumu sana kuhakikisha tu kwamba anapata hiyo chance au anapata ngoma kali ya kuizima ngoma ya Single Again. Na mbinu mojawapo ambayo ameamua kuitumia ni kwamba ukiangalia kwa wasanii wa Kongo ambao huwaga wanamsaidia sana kuboost na kufanya ngoma zinakuwa kubwa, ukiangalia Innoss'B ameshafanya kazi na wasanii wengi tu hapa Tanzania, lakini hakuna hata kazi moja ambayo imefanya vizuri. Kwa mfano kama unakumbuka vizuri ni kwamba Innoss'B ameshafanya kazi na baada ya kufanya ile Yope remix, ni kwamba Diamond bwana alivyofanya tu Yope ile remix na Innoss'B ambayo ilifanya vizuri sana, ni kwamba Innoss'B ameshuka kidogo daraja kutokana na kwamba amekuwa akifanya collab na kila msanii. Kwa mfano alifanya collab na wasanii kadhaa kama wanne hapa Tanzania ikiwemo Zuchu, Rayvanny na wengine kibao. So hizo ngoma zote ambazo amefanya na hao wasanii wengine kutoka pale Wasafi na sehemu nyingine tofauti tofauti hapa Afrika hazijafanya vizuri kama ile ya ambao alifanya na Diamond Platnumz. Kwa hiyo Innoss'B tunaweza kusema kwamba hawezi tena kufanya collab na Diamond kutokana na kwamba anaonekana kama vile tayari ameshashuka daraja. Lakini ukija kwa upande wa Fally Ipupa, Fally Ipupa sasa hivi yuko busy kupitiliza. Umeona eh? Kwa sababu ngoma ya Inama ambayo alifanya Diamond na Fally Ipupa pia ilifanyaga vizuri. Kwa hiyo Diamond angefanya tena ngoma nyingine na Fally ingeweza, kulikuwa kuna potential kubwa sana ya kufanya vizuri, lakini hilo swala haliwezekani kutokana na kwamba Fally bwana hawezi kufanya kazi na Diamond Platnumz kwa sababu Fally Ipupa sasa hivi amekuwa nominated katika tuzo nyingi sana kuliko Diamond. Tunaweza kusema kwamba Fally kama vile amemwacha kidogo Diamond kwa sababu kwa muda wote ambao Diamond alikuwa yuko kimya, Fally alikuwa anaendelea kufanya kazi na amepata connection nyingi na anafanya vitu vingi sana kwa sasa hivi tofauti na Diamond Platnumz. Kwa hiyo collab na Fally kidogo lazima kuna ugumu. Lakini of course Koffi Olomide ni mtu ambaye ni rafiki wa Diamond Platnumz, ni watu ambao wanaonekana kabisa kwamba wana chemistry nzuri, na Koffi hana mambo mengi sana kama hawa vijana wengine wakina Fally Ipupa. Kwa hiyo ana muda wa kufanya kazi na msanii kama Diamond Platnumz, na Koffi hajawahi kushuka daraja. Yaani Koffi hajawahi kushuka kiwango hata siku moja miaka yote hiyo. So ni wakati mwingine mzuri kabisa Diamond ameona kwamba ni chance nzuri ya kufanya kazi na Koffi, of course, na ndo hicho kitu ambacho kinaenda kutokea. So hii ngoma ambayo inatengenezwa kati ya Koffi na Diamond Platnumz ndio hiyo watu wanaoiangalia kwa sasa hivi. Je, itaweza kuuzima moto wa Single Again ya Harmonize? Hilo ndo swali ambalo lipo kwenye vichwa vya wadau wengi sana wa muziki wa Bongo Flava. Ukiwa kama mdau, wewe pia una maoni gani kuhusiana na hili? Una kipi cha kusema? Weka maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.